Ilikuwa hakuna makosa, mpira ulivyoisha. Mpira umeisha, mchezaji wetu anakanyagwa bila makosa yote. Sijui nyinyi mnachukuliaje kama nyinyi watu wa habari. Mimi kama shabiki siwezi kukubali agharamikiwe na gharama zake ile pale kubwa ishatumia sisi.
Zaka za kazi kaongea sana kuonesha kwamba Simba mechi iliyopita baada ya cross ya Kapombe kafunga Kagere tulikuwa tumependelewa.
Jamani, mwisho tutaibiana basi.
Sasa leo tunataka ongee.
Mwisho kuibiana buku.
Simba ilikuwa inafanya mazoezi na mechi leo Azam tumewazidi possession, tumeangalia 90-10. Hii ni fundisho. Yaani hapa shida ilikuwa sio Azam. Kuna mtu hii mechi alikuwa anatafutwa. Anayetafutwa ndio tutakutana naye mechi ijayo nusu finali. Sio Azam. Azam kaingilia shughuli tu. Kwa hali ilivyo sasa hivi Yanga tunasubiri mechi inayokuja wajiandae. Tunataka mechi inakuja Simba na Yanga, Yanga wa 20 Simba wa 11.
Labda mimi niseme hii ndio Simba. Leo wamekutana watu wanaojua mpira. Sawa, mimi nawasubiri Yanga. Tena nawahitaji sana. Yaani tunawaomba hata kesho asubuhi. Kwa mpira huu labda wakaloge sana, lakini kwa mpira tu wa chini wataomba pole. Ila tunachokiongea, mimi naomba nizungumze kuhusu Frank Domayo. Alichokifanya sio kitendo cha ungwana katika mpira. Mpira umeisha. Alichomfanya Kapombe, tunaiomba Federation wasimame na wachezaji watovu wa nidhamu namna hii. Alichokifanya Frank Domayo sio kitendo cha ungwana wala sio mpira, ila hii ndio Simba.
Ndio.
Sawa, hii ndio Simba. Sisi Simba sio wakorofi, ila wakitaka ukorofi tutaufanya. Tunaomba serikali isimamie swala la Frank Domayo. Amefanya kitendo sio cha ungwana wala sio mpira katika mpira. Sawa, huu ni ubovu na wao wameanza kulalamika. Mimi naomba nimwambie msemaji wa Azam FC apunguze mdomo, mdomo umemponza. Hii ndio Simba, Simba ndio mabingwa, ndio mabingwa wa nchi hii. Ila nawaomba Yanga kuanzia leo waanze kulala huko wanakolalaga Na trip hii watalala na viatu.
Kabisa.
Sawa, tuliongea kutoka Mbeya. Sawa, Morrison anakula bata, mbona hivyo jamani? Hii ndio Simba. This is Simba. Piga kelele kwa Simba yake.